Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bana, kama una duka la nguo kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya mabinti, huu ni muda mzuri sana wa kumtafuta Aunty Ezekiel awe modo wako, kwa sababu Aunty Ezekiel amebadilika, as in muonekano wake, as in shape yake imechange kabisa. Kama umepitia kwenye Instagram yake hivi karibuni, utakutana na comments nyingi sana za mastaa, lakini pia fans wake wanamsifia kwamba amebadilika na amekuwa na shape ambayo hawajawahi kumuona Aunty Ezekiel akiwa nayo. Na utakumbuka kwamba palikuwa pana rumors fulani kwamba Aunty Ezekiel alienda Uturuki kutengeneza shape na alirudi sijui akawa anaumwa. Zilikuwa ni rumors tu, kwa sababu sijawahi kuconfirm kwa kuzungumza na Aunty Ezekiel, akaniambia anaumwa katoka Uturuki kwenda kutengeneza shape, lakini ni vitu tu ambavyo vilitrend. Na this time kinacho trend ni hizi picha kutoka kwenye photoshoot mpya ambayo amefanya. Na sasa hivi unaweza kusema kwamba haijalishi anavaa nguo gani, Aunty Ezekiel atapendeza tu. Hata akivaa t-shirt anapendeza tu yani. So, amefananishwa na Nicki Minaj. Ukiangalia hiyo picha ya Nicki Minaj kamweka Aunty Ezekiel, unamuona Nicki Minaj kwa mbali kafunikwa. Ukimweka pembeni ya Kim Kardashian pia wanaendana. Amber Rose, man, Aunty Ezekiel looking good. Na nimekwambia haijalishi anavaa nguo gani, atapendeza akivaa jeans, akivaa gauni kama hiyo gauni alovaa hapo, unaona shape yake pia, she's looking beautiful. Na comments pia za IG zinamsifia. Nakumbuka one time Muna Love alisema kwamba kitu ambacho hatofanya, alisema hatoka kumshauri mtu aende tena Uturuki kurekebisha au kutengeneza shape yake kutokana na madhara ambayo ye Muna Love aliyapata. Na unakumbuka kwamba madhara hayo yalizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Well, basically mabinti, wanaume huwa wanafanya hizi plastic surgeries kwa ajili tu ya mambo tofauti, kama umri ukienda sana mtu anataka kurekebisha sura yake, lakini pia huipendi shape yako, unataka kuibadilisha ili upate self confidence, ujiamini zaidi pale ambapo unavaa nguo au unakuwa uko mbele za watu. So kunakuwa kuna sababu nyingi sana za watu kurekebisha shape zao. Mwisho wa siku ni mtu tu yeye mwenyewe anachokipenda. Umeona? Na Aunty Ezekiel kusema kweli, so tu yeye mwenyewe kajipenda, ila watu pia wamependa muonekano wake. So we gotta give a shout out to Aunty Ezekiel. She's looking beautiful, yo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.